Biblia ya aina tofauti tofauti za Biblia, nina kamusi ya Biblia. Huwa anawaambia watoto, mzee yuko kwenye faragha, msimwende kumgusa mpaka nitakapomaliza. Haijalishi nitatumia masaa mangapi. Hata yeye hataingia chumbani. Hata yeye hataingia chumbani. Haijalishi nitatumia masaa mangapi, na sijajua kwa nini naandaga somo nikiwa nimepiga magoti kwenye kitanda. Nina meza, nina kiti, lakini mara nyingi sana Mungu akisema na mimi utakuta nimeshuka, nimepiga magoti kwenye kitanda na na vitabu hapo na naanza kuandika. Mimi ni mwandishi mzuri sana. Sasa mzee Kariwa, si unajua mimi ni wale watu analog. Wakati wanaendelea na kompyuta na laptop zao, mimi nina vitabu vya notes, vitabu na vitabu na vitabu vimejaa shelf. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nimeshaanza kidogo kidogo kwenda kuweka kwenye soft copy. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa ajili yake na kwa ajili ya neema ambayo Mungu amempa kwa kutukutanisha tukae pamoja na tufanye kazi ya Mungu. Hata mchana wa leo akawa ananiambia kuna kitu nimekuandalia, hebu kipitie. Nikakipitia, nikakiangalia, nikasema yes, hiki ni chakula cha kesho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa namshukuru Mungu sana kwa ajili yake. Lakini ni mama wa maombi na mara zote anaomba, hata nikizidiwa, nimechoka, nimelala, yeye anaomba na kutuombea na familia. Bwana Yesu asifiwe. Jana tuliangalia mambo manne. Tunaomba tuletee Zaburi ya 118. Tuanzie ule mstari wa kwanza, wa pili mpaka wa 5, alafu ndo tuende wa 21. Zaburi ya 118, tuanze mstari wa kwanza mpaka ule wa 5, alafu ndo tutaenda kwenye ule mstari mama unaotuongoza wa 21. Tu macho baoni tusome pamoja. Haleluya. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Israeli na aseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Malango wa Haruni na waseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Wamchao Bwana na waseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Katika shida yangu nalimuita Bwana, Bwana akanijibu, akaniweka panapo nafasi. Mstari wa 21. Katika shida yangu, mstari wa 21, nitakushukuru kwa maana umenijibu, nawe umekuwa wokovu wangu. 1, 2, 3, tena kwa sauti. Nitakushukuru kwa maana umenijibu, nawe umekuwa wokovu wangu. Kila mmoja aliyoko mahali hapa kuna kitu Mungu amemjibu. Yaani kwa uwepo wako kuwa hapo na nguvu na afya, kuna kitu Mungu amekujibu. Kuna watu ambao wamelala mauti, waliona Januari ikianza pamoja nasi, lakini neema ya Mungu imewalinda, imewatunza hata leo. Una jambo la kumshukuru Mungu. Na jana tukaangalia kwamba msimu unapoisha na msimu unapoanza kuna vitu vya kuzingatia. Cha kwanza tukasema toba juu ya ardhi. Cha pili tukasema toba juu ya anga. Cha tatu tukasema kuomba msamaha. Cha nne kuombea akili. Maana msimu unapoisha na msimu unapoanza unahitaji Mungu akupe akili mpya, mawazo mapya, fikra mpya. Kwa hiyo ni muhimu sana kuona namna ambavyo Mungu anaweza kukusaidia. Mimi nataka nianzie pale kwenye kuombea akili. Jana tulisema kila msimu mpya unapoanza Mungu anakupa akili mpya, mawazo mapya, fikra mpya ya namna ya kuingia na namna ya kutoka kwenye msimu. Kwa ni namna ya kuingia na namna ya kutoka kwenye msimu ambayo itakusababisha uwe tayari kumshukuru Mungu. Hebu tupelekee kwenye Efeso 1:16. Efeso 1:16 itakupa nafasi ya kumshukuru Mungu katika maisha yako. Macho ubaoni, 1, 2, 3. Siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu nikiwakumbuka katika sala. Huyo ndiye Paulo anasema haachi kutoa shukrani. Hivi kumbe unaweza kutoa shukrani Mungu kukupa mchungaji wa usharika anayekutunza, anayekulisha kiroho. Ndicho anachosema. Lakini hebu tuende kwenye Kolosai 2:7. Kwenye Kolosai, okay, nianzie Kolosai 3:15.
Au nitaenda kwa stage. Okay, tuanze na 2:7. 2:7. 2:7. Kolosai 2:7. 2:7. 1 2 3. Wenye shina la wenye kujengwa katika yeye, mmefanywa imara kwa imani kama mlivyofundishwa, mkizidi kutoa shukrani. Twende 3:15 Kolosai 3:15 Kolosai 3:15. 1 2 3. Na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja. Tena iweni watu wa shukurani. Tena iweni watu wa shukurani, wanaotoa shukurani mbele za Bwana kwa namna ambavyo Bwana amewasaidia. Kolosai 4:2. Kolosai 4:2. Kolosai 4:2. Kolosai 4:2. 1 2 3. Dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na kushukuru. Kwamba shukrani iwe pati ya maisha ya kila siku. Shukurani isiwe kwa sababu tu ni wakati maalum, ni siku maalum. Hapana, shukrani iwe sehemu ya maisha yako ya kila siku. Shukrani iwe sehemu ya maisha yako ya kila siku. Timotheo wa kwanza 2:1. Timotheo wa kwanza 2:1. 1 2 3. Basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukurani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Hebu turudie kwa sauti, 1 2 3. Basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukurani zifanyike kwa ajili ya mambo yote. Timotheo wa kwanza 4:4. Timotheo wa kwanza 4:4. Timotheo wa kwanza 4:4. Timotheo wa kwanza 4:4. 1 2 3. Kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, wala hakuna cha kukataliwa, kama kikipokewa kwa shukrani. Kila kitu Mungu alichokufanyia ni kizuri. Shida ni namna tunavyopokea. Hebu rudisha tena pale. Rudisha pale. 1 2 3 kwa sauti kuu. Kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, wala hakuna cha kukataliwa, kama kikipokewa kwa shukurani. Kila tunachokiona machoni petu ni kizuri, ni kizuri. Inategemea tunakuja kwake kwa moyo upi, wa shukurani, wa kulalamika, wa kulaumu au wa kumtukuza Kristo. Watoto Mungu aliokupa ni kumshukuru Mungu. Kazi, biashara, mipango, kila kitu alichokupa ni chema sana kama tutakipokea kwa moyo wa shukurani. Afya aliyokupa, maisha aliyokupa, aina ya uchumi aliyokupa ni njema sana kama tukipokea kwa moyo wa shukurani. Tukikosa kupokea kwa moyo wa shukurani vitu ambavyo Bwana ametupa, tutanungunika, tutalalamika, tutalaani na tutakosa baraka. Hebu rudishe tena ule mstari. Ni muhimu sana katika kumalizia semina hii. Ni muhimu sana. Hebu useme uwe wa kwako, uingize moyoni mwako uwe wa kwako. Jitathmini katika mstari kwamba kweli vitu hivi Mungu alivyonipa, kumbe napaswa kutoa sadaka ya shukurani kumshukuru kwa sababu vyote ni vyema. Lakini tukivikataa, lakini tukivipinga, haviwezi kuwa vyema kwetu. 1 2 3. Kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, wala hakuna Cha kukataliwa kwa kikipokewa kwa moyo wa shukrani. Kama kikipokewa kwa moyo wa shukrani. Sasa katika msimu unaoanza, kati ya vitu vya kuangalia ni kuiombea akili. Kuiombea akili. Kutoka 36 mstari wa kwanza na wa pili. Jana tulisema jinsi ulivyo ni matokeo ya matumizi ya akili. Hali ulionayo, maisha ulionayo ni matokeo ya matumizi ya akili. Kila mmoja alipewa akili na akili imeficha utashi, lakini je, unaitumiaje? Kitabu cha Kutoka 36 mstari wa kwanza na wa pili. Tuweke macho ubaoni. 1, 2, 3. Basi Bezaleli na Oholiabu watenda kazi, na kila mtu mwenye moyo wa hekima ambaye Bwana amemtia akili na hekima ili ajue kufanya kazi hiyo yote kwa huo utumishi wa mahali patakatifu, kama hayo yote Bwana aliyoyaagiza. Kwa hiyo kwenye msimu mpya kuna vitu muhimu tunavihitaji. Akili yenye hekima. Akili yenye hekima. Kwa unapokuja kumshukuru Mungu mwanzo wa mwaka na mwisho wa mwaka, ambayo ni lango la majira, omba Mungu akupe akili yenye hekima katika kila jambo unalolitenda, iwe katika ofisi, iwe katika biashara, iwe katika utumishi. Omba Mungu akupe akili yenye hekima. Hebu rudisha ule mstari, nitausoma mwenyewe. Basi Bezaleli na Oholiabu watenda kazi, na kila mtu mwenye moyo wa hekima ambaye Bwana amemtia. It's not your education. Si kwa uwezo wako, si kwa nguvu zako. Najua una elimu, lakini angalia, Bwana alimtia akili na hekima. Bwana alimtia akili na hekima ili ajue kufanya kazi hiyo kwa huo utumishi wa mahali patakatifu. Omba sana Mungu aachilie ndani yako akili yenye hekima. Akili yenye hekima, utajua nini cha kusema na wakati wa kusema. Hujanisikia. Mungu akiachilia akili yenye hekima ndani yako, utasema, utajua ni nini cha kusema na ni wakati gani wa kusema. Unaweza ukasema kitu kizuri sana, lakini sio wakati sahihi, kikakuingiza kwenye matatizo makubwa sana. Ni kitu kizuri lakini sio wakati sahihi. Ni kitu kizuri lakini sio eneo sahihi la kusemea. Sasa katika msimu unapoanza, baada ya kutoa sadaka kwa shukrani, Bwana atakupa akili yenye hekima ya namna ya kusema na mahali pa kusemea na wakati wa kusemea, ambao Bwana jambo utakalolitoa la hekima litasaidia watu na kuwavusha. Haleluya. Haleluya. Inawezekana ni wakati ambao nchi inahitaji faraja kuliko jambo lingine. Kwa hiyo inategemea akili yenye hekima ya msimu mpya. Nini kinachopaswa kufanyika sasa? Biblia inasema wana wa Isakari, watu wenye kujua majira na nyakati, walijua nini cha kufanya kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe. Walijua ni nini cha kufanya na wakati wa kufanya. Tutafika hapo taratibu. Nitafutie Kutoka 35, 31, alafu tutaruka tutaenda 35. Kutoka. Ombea akili yako. Ombea akili yako. Mgeukie jirani yako mwambie ombea akili yako. Weka mkono wako hapa kichwani, weka hapa, weka hapa. Sema, e Bwana Yesu, nipe akili mpya na hekima kwenye msimu mpya katika jina la Yesu. Amen. Tuweke macho ubaoni. 35, 31, afu tutaruka tutaenda 1, 2, 3. Naye amejazwa roho ya Mungu katika hekima na akili na ujuzi na kazi ya ustadi wa kila namna. Unakuwa na anointing ya kukusaidia. Chochote unachokifanya unakuwa na anointing ya kukusaidia kwenye huo msimu.
Biashara yako inabadilika kabisa kwa sababu una akili mpya ya namna ya kufanya. Ofisini unakofanya kazi, kila kitu chako kinabadilika kwa sababu una akili mpya ya namna ya kufanya. Mstari wa 35, mstari wa 35, 1 2 3. Amewajaza watu hao akili za moyoni. Pigia mstari neno. Kumbe kuna akili za akili za kichwani na akili za akili za moyoni. Haleluya. 1 2 3. Amewajaza watu hao akili za moyoni ili watumike katika kazi ya kila namna, ya mwenye kuchora mawe na kazi ya werevu na ya mwenye kutia taraza katika nyuzi za rangi ya samawi na rangi za zambarau na nyekundu na kitanzi kizuri, na wenye kufuma nguo na hao wafanyao kazi yoyote, na ya wenye kufumbua kazi za werevu. Creativity. Amebeba pakeji nzima mpaka ubunifu. Haleluya. Lakini anasema hao watu wajazwe akili za moyoni, kuwa creative. Kwa hiyo katika msimu mpya unapotoa sadaka yako ya shukrani, kati ya msimu unapokwisha na msimu unapoanza, acha Mungu akupe akili ya moyoni ya kuwa creative, ya kuwa mbunifu katika kufanya mambo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja ananielewa hapa? Kwa hiyo kila mmoja wetu anahitaji akili. Alafu angalia, anasema kama ni kufuma kwa ustadi, kama ni kushona suti, huku mjini wanakufuata kwa sababu ya akili iliyowekwa moyoni ya namna ya kushona, ya namna ya kushona. Kama ni mtu wa furniture, watu wanakutafuta huku mjini. Kama ni mpika vitumbua, watu wanakufuata. Wakikosa vitumbua wanalalamika. Yaani kwa ujuzi wa kila namna. Ni maombi yangu mbele za Bwana katika msimu unaoanza, usibaki kama ulivyo. Bwana ainue ubunifu ndani yako ili ukatende kwa ubunifu na upate kibali, upate upenyo kwa hicho unachokitenda. Haleluya. Maana ndio maana yake. Hebu rudisha tena ule mstari. Mstari muhimu sana. Uchukue huo mstari wako unaong'ang'ana nao katika kumalizia mwaka huu. Mungu naomba unisaidie, niwe utengeneze ubunifu ndani yangu, creativity itokee ndani yangu, nisibaki na jambo lile lile. Niliwaambia jana watu, kati ya vitu vigumu Watanzania walivyonavyo, wanaishi kwenye akili ya waliokuwepo jana, siwamaliziage. Watanzania wengi wanaishi kwenye akili ya. Mgeukie jirani yako mwambie acha akili ya kuiga. Ndio maana mstari huu anasema Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie ya hao wafanyao kazi yoyote na ya wenye kufumbua. Sija kumalizia, mimi nimepigia mstari neno kufumbua, kubuni, kuja na wazo jipya. Sio huyu ana kibanda cha M-Pesa na huyu ana kibanda cha M-Pesa na mwingine anataka kibanda cha M-Pesa na wote wana vibanda vya M-Pesa. Bwana akupe akili katika msimu mpya wa kufumbua mambo, wa kuona mambo. Haleluya. Ni akili za wapi? Za rohoni. Haleluya. Hiyo ni package. Unapokuja kumshukuru Mungu, anakupa akili mpya, ufahamu mpya, maarifa mapya, akili za rohoni za namna ya kufumbua mambo. Nataka nikwambie, Mungu akikupa hiyo neema utakuwa wa tofauti. Mwangalie jirani yako. Mwangalie usoni. Mwangalie usoni. Mwambie, unajua kinachotutofautisha ni uwezo wa akili na ubunifu. Hajakusikia. Hajakusikia. I'm very serious ya kusikia. Mwangalie tena usoni. Mwambie, unajua kinachotutofautisha ni uwezo wa akili na ubunifu. Si nikisema amen inatosha leo? Kwa sababu changamoto tulionayo, dunia inahitaji watu wenye akili. Dunia inahitaji watu wenye akili za rohoni wafumbue mambo ambayo hayajafumbuliwa. Hivi umewahi kufikiri kidogo, huyu mjamaa singehangaika kutuletea mwanga? Akili yake sio kuleta mwanga. Unaona tofauti eh?
Akili yake sio kuleta, akili yake alikuwa anapambana na giza. Sasa akili za rohoni zitakupa kuelewa kwamba sitafuti mwanga, ninapambana na giza. Nikipambana na giza linahitaji mwanga. Kwa mimi natafuta mwanga ili kuliondoa giza. Unanielewa? Hizo ndio akili za wapi? Za rohoni, za kufumbua. Aliyekuwa anatafuta mwanga hakuhangaika na kutafuta mwanga, alikuwa anahangaika na kutafuta solution ya kuondoa giza. Aliyeunda ndege alikuwa ameangalia ndege wanatembeaje kule juu, akaangalia kichwa cha ndege kilivyo kidogo, akaangalia mabawa ya ndege huku nyuma, ndege wa kawaida yalivyo, akaangalia yanavyo wing, akaangalia. Shida yake haikuwa kuangalia yule ndege, shida yake ilikuwa ni kukurahisishia kutoka point A kwenda point B badala ya kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shida yake haikuwa kwenye ndege, shida yake ilikuwa kwenye kurahisisha kutoka point A kwenda point B. Nataka Mungu abadilishe mawazo yako, abadilishe fikra yako. Usiangalie kitu kwenye point hii, angalia kwenye point ya pili ya kusolve. Hujanisikia? Usishikiwe akili. Akili yako iwe ya kwako inayoweza kusolve. Kila kwenye crisis kuna opportunity, kunahitaji watu wenye akili. Unajua wakati wa COVID kuna watu wamepiga hela. Pataje? Tunapokuja mbele za Bwana na sadaka ya shukurani, tunapokuja mbele za Bwana kwa ajili ya kufunga msimu na kuanza msimu, tunapokuja mbele za Bwana kwa ajili ya toba, kuna vitu vinabadilishwa ndani yetu. Na mimi ni maombi yangu mbele za Bwana, usharika wa ArushaMjini, mnayesikia sauti yangu hii na nguvu ninazotumia, nataka nitamnione watu wakiwa creative, wakicreate vitu, wakibuni vitu, wakianzisha makampuni, wakifanya vitu, hata kama ni kusuka nywele, wa effect mji. Yani tusipokuona tujue kwamba kuna kitu kinachopungua. Muulize jirani yako, una duka, una biashara yote, je, ukifunga kuna mtu analalamika? No. Kama una akili za rohoni, ngoja nikwambie, kulikuwa na akili za rohoni alikuwa nazo Dorcas. Ngoja niwape mfano. Kulikuwa na akili za rohoni alikuwa nazo Dorcas. Alipokufa tu wakaona gap. Tutampata wapi? Tutampata wapi? Wanalia wajane, wanalia watakatifu, tutampata wapi kama Dorcas? Unajua kwa nini? Ameondoka tu, the day amekufa, the day gap imeonekana. Muulize jirani yako, ukiondoka kutakuwa na gap? Shida yangu ninaleta challenge, ndio mafundisho nilionayo. Kutakuwa na gap, au gap itakuwa tu ya watoto kuondokewa na baba yao, watoto kuondokewa na mama yao. No. Mungu hakutuumba hivyo. Ametuumba tufanye vitu kwa akili ambavyo vitasababisha nchi itikisike ukiondoka. Watasema tumpate wapi mtu mwingine kama huyu atakaye kutusaidia kuvuka hapa kwenda mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Hivi wangapi wanajua kwamba Mwalimu Nyerere hajafa? Wangapi wanajua hajafa? Unajua kwa nini hajafa? Maneno yake yanaishi. Mwili uko kaburini, imegeuka mifupa, lakini maneno yake yanaishi. Wanasema hebu wekeni ule usia wa baba. Alisema baba, alisema. Mgeuke jirani yako muulize. Ukiondoka watasema alisema. Hata basi kwenye level ya familia. Oh, haleluya. Natamani Bwana unapokuja kwa sadaka shukrani, ombea kichwa chako. Mungu akupe akili mpya, akupe kufumbua mambo, akupe kufanya mambo. Oh, haleluya. Hao ndio mtazamo wangu na maombi yangu mbele za Bwana kwa ajili yako. Mungu akitufungulia hapa na kila mmoja kwa karama yake, nataka nikwambie itafikia hatua kila mmoja anamhitaji mwingine, kwa sababu ana mwingine ana kitu tofauti na mwingine, ili mwili wa Kristo upate kujengwa. Mwingine ni mguu, mwingine ni mkono, mwingine ni kichwa.
Kichwa, mwingine ni macho, ili mwili wa Kristo upate kujengwa. Kuna karama na vipawa mbalimbali. Natamani wewe mama unayekaa kule nyumbani, usikae kule nyumbani, muombe Mungu upako wa kusuka, alafu unasuka kwa stadi mpaka watu wanatoka Njiro wanakufuata Sanawari kusuka. Kwa nini? Kuna akili yenye inayotoka moyoni ya namna ya kusuka. Oh, haleluya! Wewe ambaye unafuga, fuga kwa namna ambayo watu wanakuuliza, una kuku? Una kuku mama? Una kuku? Unasema sina. Unaambia kwa nini mama una kuku? Wanatoka huko kuuliza kuku zako. Kuku zako ni tofauti na zingine, kwa sababu pia ile creativity inakuja na anointing. Ule unakuja na upako. Ule upako unakusaidia kutengeneza hela. Akili kusaidie kutengeneza hela. Oh, haleluya. Kumbuka shule ya jana, wanadamu hawakuumbwa kula kwa kumbe hukuwepo kwenye shule ya jana, huku take note. Wanadamu hawakuumbwa kula kwa, waliumbwa kula kwa akili. Utaniuliza kwa nini? Kumbuka ile somo la toba ya ardhi. Tulipita sana hapo jana juu ya toba ya ardhi. Akampeleka kwenye bustani ya Eden, akaweka mito minne inayomwagilia maji, akamwambia kula tu, kula tu, yaani we kula tu. Dhambi ilipoingia ikaipiga ardhi, laana ikaingia. Alafu ndo anasema sasa nimebadilisha utaratibu, mtakula kwa jasho. Lakini mwanadamu hakuumbwa kula kwa jasho, aliumbwa kuumbwa. Sasa wewe uliokoka unarudi kwenye ule uumbaji wa asili. Sijui kama kuna mtu mmoja amenielewa hapa. Kwa nini leo watu wengi waliokoka ndio duni? Kwa nini watu wengi waliokoka ndio ambao wanaonekana hohehahe? No way, sio miongoni mwao mimi. Mimi siko katikati yao, kwa sababu ukiokoka unapata akili mpya, unapata kibali kipya, unapata upako mpya, unapata anointing mpya, na kila unachokifanya kinakuwa na upako na anointing. Oh, mshangilie Bwana. Haleluya. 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 Na watu wote waliotumia akili zao hawali tena kwa jasho. Hiyo ni stage. Hiyo ni stage. Unatoka stage moja kwenda stage nyingine. Hiyo ni stage. Hivi kuna mtu ananielewa? Ni shule ngumu kidogo najua, eh? Ni shule ya kidato hii, ni shule ya kidato. Hii ni shule ya kidato. Lakini hakuna namna, hakuna namna, hakuna namna. Saa nyingine nafundisha vitu ambavyo mimi nimeviishi. Saa nyingine nafundisha vitu ambavyo ninavipractice. Nafundisha vitu ninavyovipractice. Saa nyingine naingia chumbani naombea akili yangu. Mungu ondoa roho ya ujinga. Ngoja nikwambie, akili inavamiwa, akili inaibwa, akili inatekwa. Kwa hiyo nashika akili kwa jina la Yesu. Bumbuazi, bumbuazi la akili, bumbuazi la akili. Na bumbuazi la akili linaenda na bumbuazi la moyo. Wewe hujawahi kumuona mtu anashangaa tu. Anashangaa tu. Yaani kila kitu anashangaa tu. Kila kitu kiru kiru. Kila kitu kiru kiru. Kila anashangaa tu. Kibo. Bwana Yesu asifiwe. Kama mimi nilivyoshangaa kwa mara ya kwanza, niwaambie nishangaa kwa mara ya kwanza nini? Nilipotoka kule Vude nikafika Same. Nikasema hii kamba ndefu nyeusi hivi, mbona haifiki mwisho? Kumbe ni barabara ya lami. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ombea akili zako. Ombea akili zako. Ombea akili zako kwenye msimu mpya. Tunacheka hapa, lakini nataka nikwambie ni fundisho muhimu sana linaweza kukusaidia kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine na kubadilisha mtazamo wa maisha yako kabisa, kama utaweza kuzitumia akili zako ipasavyo. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu mmoja ananielewa? Jambo la tano. Jambo la tano. Ombea kibali. Ombea kibali. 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 Favor of God. Kibali. Kati ya vitu vyenye changamoto kwenye maisha haya ni kukosa kibali. Una neema, una baraka, lakini huna kibali. Una shule nzuri, lakini huna kibali. Uko so creativity, lakini huna kibali. Huna kibali mbele za watu, huna kibali mbele za Mungu. Kwa hiyo kati ya vitu vya kung'ang'ana ni kumwomba Mungu akupe kibali. Kibali katika kila kitu unachokifanya. Kibali. Hakuna kitu cha muhimu sana katika ulimwengu tunaoishi kama kibali. Kibali cha namna ya kuingia na namna ya kutoka. Kibali cha namna ya kutenda. Kibali cha kutenda mbele za watu. Kibali cha kukubalika mbele za watu. Haleluya.
Mafundisho yangu kweli ni magumu magumu kidogo, lakini ndio Mungu amempaka mafuta hayo. Alafu kati ya vitu Mungu alivyonijalia, haijalishi yuko nani mbele yangu ninapohubiri, haijalishi cheo chake, haijalishi mamlaka alionayo, nikisimama madhabahuni, Mungu wangu ndiye mwenye mamlaka, ndiye anayesema. Kwa saa nyingine nakwaza wakuu, lakini hakuna namna. Lazima wawepo watu ambao watahakikisha ya kwamba pakukaripia, karipia, onya, elekeza, fundisha. Bwana Yesu asifiwe. Omba kibali, kibali mbele za Mungu, kibali mbele za watu. Unapoomba kibali, Mungu ndiye anayetoa kibali. Mungu ndiye anayetoa kibali. Ukisoma kitabu cha Nehemia, kitabu cha Nehemia mlango tule wa kwanza, Nehemia anaomba kibali, anafunga, anaomba ili apate kibali mbele ya mfalme. Tupelekee kwenye Nehemia, tuanzie 3. Alafu tutasogea mbele kidogo. Nehemia 1:3. Nehemia 1:3. Akaniambia watu wa uhamishoni waliosalia katika wilaya ile wapo katika hali ya dhiki nyingi na mashutumu. Tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Endelea. Hata ikawa niliposikia maneno hayo nikaketi. Angalia ile neno, akaketi, akaketi. Alafu nikalia. Unajua maana ya kuketi? Alikuwa anatathmini, anatafakari, anatumia akili. Akaketi, akalia, akaomboleza siku kadha wa kadha. Kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu. Endelea. Nikasema nakusihi, e Mungu, e Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu, mwenye kuongofya, mwenye kutimiza agano lako na rehema zako kwa hao wampendao na kuzishika amri zako. Endelea. Tega sikio lako na macho yako afumbuke, upate kuyasikiliza maombi ya mtumishi wako niombayo mbele zako wakati huwa mchana na usiku, kwa ajili ya wana wa Israeli watumishi wako, hata ninapoziungama dhambi za watu wa Israeli tulizozifanya juu yako. Naam, mimi na nyumba ya baba yangu tumefanya dhambi. Hayo ni maombi ya toba kwenye msimu unapoisha na msimu unapoanza, kwa sababu Nehemia anataka kurudi kuinua tena malango ya Yerusalemu yaliyochomwa moto. Nenda mstari wa 7. Tumetenda dhambi, tumetenda maovu mengi juu yako, wala hatukuzishika amri wala sheria wala hukumu ulizomwamuru Musa mtumishi wako. Endelea. Na kuomba likumbuke neno hili uliomwamuru Musa mtumishi wako ukisema, mkikosa nitawatawanya kati ya mataifa. Endelea. Basi mkinirudia mimi na kuzishika amri zangu na kuzitenda, watu wako waliofukuzwa wajapokuwa katika pande za mwisho wa mbingu, hata hivyo nitawakusanya kutoka huko na kuwaleta mpaka mahali pale nilipopachagua ili kuliweka jina langu. Endelea. Mstari wa 10. Basi watu hao ni watumishi wako na watu wako uliowakomboa kwa uweza wako mwingi na kwa mkono wako. Endelea. Akasema, e Bwana, nakusihi litege sikio lako yasikilize maombi ya mtumishi wako na maombi ya watumishi wako wanaofurahia kulicha jina lako. Na kuomba sasa unifanikishe mimi mtumishi wako leo, ukanirejelee rehema mbele ya mtu huyu, maana nalikuwa mnyweshaji wa mfalme. Maombi yake ni kuomba kibali mbele za mfalme. Nenda mstari wa 12. Ikawa katika mwezi wa Nisani mwaka wa 20 wa mfalme Artashasta, na divai imewekwa mbele yake, nikaishika ile divai nikampa mfalme, nami mpaka sasa sikuwa na huzuni mbele ya mfalme wakati wowote. Mstari unaofuata, ikawa basi mfalme akaniambia, mbona umesikitika? Uso wako hauna, una ugonjwa? Ni hii isipokuwa ni huzuni ya moyo. Ndipo nikaogopa. Tuishie tu hapo, lakini tutaendelea kusoma. Nini ninachotaka kukwambia? Anaomba kibali cha kwenda kujenga ukuta Yerusalemu, lakini anaomba kibali kwa mfalme. Haleluya. Na wasomaji wa Biblia wanafahamu kwamba alipata kibali. Na mara nyingine nimekuwa nikisema wale watu wasiojua, visa ya kwanza ilitokea kwa Nehemia aliyopewa na kibali na mfalme. Alichukua dokumenti akagonga pete yake ili asizuiwe katika njia yote atakayopita mpaka afike Yerusalemu. Kwa hiyo visa ya kwanza Duniani ni Nehemia aliyepewa. Kwa hiyo hakuna kitu kipya chini ya jua hili. Kila kilichoko chini ya jua hili kiko kwenye Biblia. Lakini kibali cha kwanza cha kukata miti alipewa Nehemia. Kwa hiyo hawa unapoambiwa ukikata mti uje uombe kibali, wewe sio wa kwanza. Alianza Nehemia kwa sababu alijua ya kwamba atakapoanza kukata miti atakutana na upinzani. Kwa hiyo alihakikisha kila kitu chake amefanya maandalizi, lakini cha kwanza alichoshughulikia ni kibali. Kibali. Muombe Mungu akupe kibali mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Jambo la sita. Jambo la sita. Jambo la sita. Msimu mpya hauna maana kabisa kama hutaombea afya yako. Watch your health. Watch your health. Watch your health. Ombea afya yako. Wangapi wanapata muda wa kuombea afya zao? Pata muda wa kuombea afya. Na inawezekana nataka nikufundishe leo kuomba tofauti kidogo. Wangapi wanapata muda wa kuombea organs za ndani? Usiombee mwili bodily completely. Ombea item na parts moja moja. Kwanza shughulika na aina nne ya magonjwa. Aina ya kwanza, shughulika na magonjwa yasiyoambukiza. Mwambie Bwana, mimi katika maisha yangu magonjwa ya kuambukiza hayatatajwa, hata kama kwenye ukoo wetu yapo hayatatajwa. La pili, shughulika na magonjwa yasiyoambukiza. Magonjwa yasiyoambukiza. Na magonjwa yasiyoambukiza ni sukari na pressure na vitu vingine na vingine. Magonjwa yasiyoambukiza. Lakini shughulika na magonjwa ya mlipuko. Magonjwa ya mlipuko. Wakati unaomba sema, Bwana, hata ije COVID, hata ije kolera, hata ije kitu gani, mimi nimehifadhiwa na kulindwa na damu ya Yesu Kristo. Kwa unashughulikia na magonjwa ya mlipuko, lakini unashughulika na magonjwa yanayosababishwa na virusi vya aina mbalimbali. Unashughulika navyo, unahakikisha unakuwa salama. Ukishamaliza kwenye kategori hiyo, sasa ndipo unapoanza, naombea ubongo wa mbele, naombea ubongo wa kati, naombea ubongo wa nyuma, naombea koo la chakula, naombea koo la hewa, naombea utumbo mpana, naombea mtumbo mwembamba, naombea figo, naombea bandama, naombea mishipa ya damu ile mikubwa na ile midogo, naombea bone marrow, damu yangu itengenezwe bila sukari, damu yangu itengenezwe. Unaanza kupita kwenye pati, naombea mifupa, naombea viungo. Kwa hiyo unaposhughulika katika msimu mpya, kabla ya kuanza msimu mpya, hakikisha umesekiwa afya yako. Si unajua kuna bima ya afya? Anza maombi ya kukata bima ya afya ya kimaombi. Sasa wewe bima ya afya huna, bima ya afya ya maombi huna. Sasa wewe ni mtu wa namna gani? Wenzako wana NHIF huna, NSSF huna, Jubilee huna. Alafu hata hii insurance ya maombi nayo huna. Lazima unakuwa hutumia akili kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sekiwa maisha yako kwa maombi ya kung'ang'ana na Mungu juu ya afya yako, kwamba na katika afya yako ni pamoja na kuomba, sitakufa kwa ajali ya barabarani, sitakufa kwa ajali ya angani, sitakufa kwa ajili ya maji, sitakufa kabla ya wakati, nitaona watoto watoto wangu. Hilo ni agano lako na wewe Mungu. Umesema nitaishi miaka 120. Mungu thibitisha neno hilo. Hata kama mwili wako utapanda kwenye milima na mabonde, usiogope, endelea kung'ang'ana na ahadi ya Bwana. Watch your health. Afya yako ndo kila kitu. Unajua hapa nilipo Mungu anautumia mwili wangu. Unajua afya yangu ingekuwa sio nzuri nisingeweza kusimama hapa. Nyinyi waimbaji mlikuwa mnanengua nengua hapa. Na umri umesogea lakini mnanengua hapa. Kama sio afya msingenengua. Watch your health. Alafu usile ovyo. Changamoto yako unajishindilia chakula sana. Mbona mnacheka? Asubuhi Amepiga supu, amepika chai na mandazi au na vitumbua. Vyote hayo ni mafuta pacha pacha. Ukifika kazini unavuta supu na chapati. Ikifika saa 6 utafikiri umekuwa mchwa. Ikifika saa 6 chips mayai, chips zege, whatever utakavyoita unayo. Umepita hapa karanga barabarani za kwako. Mahindi ya kuchoma usiyaseme, maana hayo unayapenda sana, ya kwako. Sasa huo mwili unaushindilia hivyo. Kwa hiyo saa nyingine unapata shida kwa sababu ya wewe mwenyewe ulaji wako mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ikifika jioni ndio unajua tunawaangaliaga Tunawaangaliaga, yani hapo jioni ndio kabisa. Na kati ya watu wanaokula sana ni akina baba. Akitoka kazini anapita mahali anapasha kwanza. Akija nyumbani anajidai anakula kidogo, kumbe kuna mahali amepitia. Lakini nikwambie waliozidi wote wakina mama wakiwa jikoni mpaka kifike mezani. Na ndio maana kina mama wanaopika ni ngumu sana kupungua. Wamama wengi sana wanafanya diet, wanashindwa kupungua kwa sababu wakiwa jikoni lazima waonje. Kwa hiyo diet inaharibika. Mwambie jirani yako, watch your health. Kumbe ukila tu taratibu, ngoja nikwambie, mwanadamu ameumbwa kula mara mbili. Kwa hiyo kama unaweza asubuhi usile. Muda umeisha, muda umeisha, muda umeisha mchungaji, nimesikia ujumbe umefika. Asubuhi usile kama unaweza. Breakfast, unajua breakfast maana yake sio chakula cha asubuhi. Ni ku breakfast. Si ndio? So wanasema breakfast. Si neno la Kiingereza? Maana yake ni nini? Kufungua. Kwa sababu umekaa muda mrefu bila kula. Sasa unasogeza ile breakfast yako uile saa 4 au saa 6. Alafu mchana upite dash na kufundisha upare ati ili uanze kutonga na bajeti. Kwa hiyo mchana inapita dash, na chakula chako cha usiku ule saa 1. Alafu upe mwili kuangalia kitu unachopenda, wengine tamthilia, wengine katuni, wengine whatever, wengine mahubiri. Upate muda ulale saa 4. Kwa hiyo utakuwa ukila saa 6 na ulikula saa 1 mpaka kesho yake saa 6, utakuwa ume breakfast kwa kiasi gani, kwa muda gani? Piga hayo masaa. Piga hayo masaa. Mzee Kariwa, umekula saa 1 usiku. Alafu ka breakfast saa 6 kesho. Masaa mangapi? Almost 16. Almost. Kwa hiyo mwili unakitumia kile chakula vizuri vizuri. Lakini jambo la pili, break kula katikati kati vitu kidogo kidogo, break. Ukisikia njaa, take, wataalamu wanashauri either korosho vipande 4 kibo, alafu maji. Wanasema wakati uko na hiyo break, wakati uko na hiyo fast, angalau korosho vipande. Unasema huyu ni mpare kweli kweli. Yes. Vipande au karanga kidogo, nuts, alafu maji. Haleluya, haleluya. Automatic mwili wako utapungua na magonjwa yataondoka. Tuikae kwenye maombi tumalize. Haleluya. Siku nyingine nitawapa na scripture na scripture na scripture. La mwisho, la mwisho, la mwisho. Sijui la ngapi, la saba. La saba, la mwisho, la mwisho, la mwisho. Omba maombi ya kinabii kwa ajili ya kesho yako.
Kesho yako inategemea maneno ya kinywa chako. Kesho yako inatengenezwa na maneno yako. Kesho yako inaweza kuuliwa na maneno ya kinywa chako. Tengeneza, ingia kwenye maombi ya kinabii ya kushughulika na kesho yako. Kesho yako inatengenezwa na leo yako. Na kesho yako inatengenezwa na maneno unayojitamkia ya kesho yako. Ukijitamkia kushinda, utashinda. Ukijitamkia kushindwa, utashindwa. Ukijitamkia mabaya, mabaya yatakupata. Tamka maneno ya baraka. Moja, sitakufa bali nitaishi. Haleluya. Nitaona watoto, watoto, watoto wangu. Kumbuka ile, turudishie ile nani yetu. Unajua Zekaria 8:4. Hakuna kuondoka. Hakuna kuondoka kabla wakati. Hakuna kuondoka kabla wakati. Hakuna kuondoka kwa magonjwa ya kuambukiza. Hakuna kuondoka kwa magonjwa yasiyoambukiza. Hakuna kuondoka, hakuna kuondoka, hakuna kuondoka. Niko hapa kwa kusudi, niko hapa kwa mpango. Unajiwekea maneno ya kinabii, unaweka maneno ya kinabii. Nitaona, nitacheza na wajukuu zangu, nitacheza na wajukuu zangu. Hebu macho baoni. Hilo ndo neno langu la mwaka huu. Kwa na mimi nawaambukiza. Hilo ndo neno langu la mwaka huu. 1, 2, 3. Bwana wa majeshi asema hivi: wazee wanaume na wazee wanawake watakaa tena katika njia za Yerusalemu. Kila mtu ana mkongojo wake mkononi, kwa maana ni wazee sana. Hayo ndio maombi yangu mbele za Bwana. Tukutane town, kila mtu na mkongojo wake. Mzee Kariwa, tukutane town, kila mtu na mkongojo wake. Hakuna kuondoka. Unaondoka ondokaje? Haraka. Haleluya. Simama kwa miguu yako. Wangapi wamefurahia siku ya mwisho wa semina yetu? Mgeukie jirani yako mwambie maisha unayoishi ndio akili uliotumia imekufikisha hapo. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya neno lako la uzima. Inawezekana tumefurahi, tumecheka, lakini neno lako. Ni maombi yangu mbele za Bwana, utupe akili ya moyoni, utupe akili yenye hekima, utupe akili itakayotupa kibali mbele za wanadamu na mbele za Mungu. Ninakushukuru kwa jinsi ambavyo Bwana kwa siku 8 umesimama na mimi kwenye madhabahu hii. Pokea sadaka za shukrani za moyo wangu na moyo wa mke wangu. Pokea sadaka za shukrani kwa sababu ya uaminifu wako na kwa ajili ya upendo wako. Neema yako ni kubwa mno maishani mwetu. Hata tungechukua kalamu na karatasi tukaandika wema wako, hauandikiki, maana hakuna kalamu wala karatasi inayotosha kuandika wema wako. Toka nikiwa mdogo, toka nikiwa tumboni mwa mama yangu hata leo hii. O Mungu, fadhili zako ni za milele, uaminifu wako ni ngao na kigao. Tunasogea mbele zako tukisema wewe ni baba yetu na sisi ni watoto wako. Pokea, pokea maombi yetu na dua zetu mbele zako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ukiwa umesimama kwenye uwepo wa Bwana, natamani upate muda kidogo wa kuombea afya yako na kibali na akili zenye hekima na akili za moyoni za kufumbua mambo, za kugundua mambo, za kibali. Hebu sema, e Bwana Yesu, ninakuja kwako katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu wangu, wewe ni baba yangu, wewe ndio unayelifunua neno lako ili nipate maarifa. Ninakuja kwako katika jina la Yesu. Nimejipima, nimejiangalia, nimejihoji namna nilivyotumia akili ulizonipa, hata theluthi sijatumia. Nisaidie sasa katika wakati huu na katika majira haya, zile akili zenye hekima, zile akili za rohoni, za kugundua, za kufumbua, za kuwa na stadi, za kuwa na maarifa, zikaje juu yangu katika jina la Yesu, katika majira haya na katika msimu unaoanza, kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, magonjwa ya kuambukiza, magonjwa ya kurithi, magonjwa ya mlipuko, magonjwa yasiyoambukiza hayatatajwa kwenye hema ya nyumba yangu, maana watu wa nyumba yangu watakuwa na afya tele. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ninawaombea watu wa nyumba yangu, ninawaombea watu wa familia yangu, hawatapigwa na magonjwa ya kurithi kwenye koo tulizotoka, kwa sababu tumenunuliwa, tumetengwa kwa damu ya thamani ya Kalvari. Bwana Yesu, tunakuja kwako. Magonjwa ya uzee, magonjwa ya uzeeni hayatatajwa katika uzee wetu. Mifupa yangu haitakauka, itakuwa na utovu hata wakati wa uzee, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Shetani, sikia, chochote unachonidai jioni ya leo, saa hii, majira haya, na kulipa, damu ya Yesu iwe fidia ya hicho unachonidai. Unachonidai juu ya nyumba yangu, juu ya afya yangu, juu ya watoto wangu, juu ya mke wangu, juu ya mume wangu, chochote unachodai ninalipa fidia ya damu ya Yesu. Pokeeni damu ya Yesu iwe fidia ya hicho mnachonidai. Ninakaa kinyume na roho ya ujinga, roho ya upumbavu, bumbwazi la moyo, bumbwazi la nafsi, bumbwazi la akili, kwa jina la Yesu. Iwe nimerithi, iwe kwa sababu ya eneo ninaloishi, eneo niloanza kazi, iwe ni kwa uchawi, iwe ni kwa uganga, wakakamata akili pamoja na nyota, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia, achia akili yangu, achia ufahamu wangu, achia kibali changu, achia nyota yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninakuamuru kwa jina la Yesu, toka, toka, toka! Roho ya ujinga, toka ndani yangu, toka ndani yangu, achia akili zangu, achia nafsi yangu, achia mwili wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. E Bwana, niumbie akili mpya, mawazo mapya, ufunuo mpya, neno la maarifa jipya katika msimu unaoanza, kwa jina la Yesu. Nimechoka kukaa mahali hapa kwa muda mrefu bila kusogea kiuchumi, kiafya, kielimu juu ya watoto wangu. Imechoka kukaa mahali pamoja kwa muda mrefu bila mabadiliko. Leo ninakuja na sadaka na toba kwa ajili ya shukrani ya kufunga ukurasa wa mateso uliopita. Ukurasa uliopita ninakuteketeza, ninakuchoma moto kwa jina la Yesu. Nainua maisha mapya ya mafanikio, ya baraka, ya ukurasa mpya, ya msimu mpya kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kama yako magonjwa yaliyoingia kwenye mwili wangu kwa sababu ya dhambi, kwa jina la Yesu, hiyo dhambi kama mlango ninaitubia, ninaomba rehema, ninaomba msamaha. E Bwana, uniponye, maana mimi ni mtoto wako. Kuanzia leo, kuanzia sasa, roho ya mikosi, roho ya balaa, roho ya kushindwa, roho ya aibu, ninakukataa kwenye nyumba yangu, kwenye familia yangu, kwenye boma langu, kwenye ukoo naotoka. Roho ya aibu, roho ya aibu, roho ya aibu, hautakaa. Aibu ya madeni yasiyolipika, kwa jina la Yesu, fungua kipato niyalipe Niwe huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Omba mwenyewe kwa dakika chache, omba mwenyewe, omba mwenyewe. Kuna vitu unatamani kuomba, omba mwenyewe. Omba katika roho, omba katika roho, omba katika roho, juu ya watoto wako, juu ya uzao wako, watoto wako wa kiume, watoto wako wa kike. Omba, omba, omba katika roho, omba katika roho, omba katika roho, omba katika roho. Nasema omba katika roho, nasema omba katika roho. Maana kuna kuomba kwa roho, kuna kuomba kwa akili, kuna kuomba kwa roho, kuna kuomba kwa akili. Omba katika roho, omba katika roho. Kuna mambo ya katae, kuna mambo ya katae, kuna mambo ya pinge, kuna mambo yaondoshe kwenye hema yako, kwenye nyumba yako, kwenye maisha yako, kwa watoto wako. Iwe ni roho iliyowekwa kwa watoto wako, iwe ni roho iliyoachiliwa kwenye nyumba yako, roho ya aibu, roho ya kukatishwa tamaa, roho ya umaskini, roho ya ulevi, roho ya ulevi, ulevi wa bangi, ulevi wa ugoro, ulevi wa madawa ya kulevya, ulevi wa kila namna, roho ya aibu. Nasikia kusema roho ya aibu, nasema roho ya aibu. Kuna mtu Mungu anamuondoa kwenye roho ya aibu, roho ya aibu kwenye nyumba yake, kwenye uzao wake, kwenye familia yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Fungasha virago uende, fungasha virago uende, fungasha virago uende katika msimu mpya. Tuanze pamoja na Bwana katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Omba katika roho, omba katika roho, katika jina la Yesu.
Yes Lord, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, roho ya magonjwa na mateso toka, achia maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo. Kila hali ambayo e Bwana hujatumbia, ambayo adui ameweka katika maisha yetu, tunapomaliza semina hii e Bwana, naomba e Bwana upako wako, naomba nguvu zako e Bwana zitufungue na kutuweka huru kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tembelee kila mmoja e Bwana, ukasikie kulia kwake, ukasikie maombi yake, ukajidhihirishe mwenye nguvu kwa ajili ya kila mmoja wetu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Shetani una uhalali, damu ya Yesu imetulipia na kutukomboa. Kwa damu ya Yesu Kristo, achia maisha yetu, akili zetu ziachiliwe, afya zetu ziachiliwe, kibali na nyota zetu ziachiliwe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baraka ya Bwana ionekane katika maisha yetu. E Bwana, achilia breakthrough katika afya zetu, achilia breakthrough katika e Bwana uchumi wetu, achia breakthrough katika kuoa na kuolewa, achia breakthrough e Bwana katika uchumi wa watoto wako, katika jina la Yesu. Pita katika maisha ya kila mmoja, usimwache Bwana, katika jina la Yesu. E Bwana, asante kwa uaminifu wako, tunakushukuru maana wewe ni Mungu mwema, maana wewe ni Mungu mwaminifu unayejishughulisha na maisha yetu, na tutakurudishia sifa, heshima na shukurani. Baba, tunapomaliza semina hii tunasema asante, asante kwa uaminifu wako ambao umekuwa pamoja nasi. Asante kwa siku zote 8. Asante kwa mtumishi wako e Bwana. Asante kwa ajili ya neno lako. Asante kwa Roho wako aliyetuhudumia. Asante kwa kila mmoja uliyempa neema kushiriki kwa namna zote. Bwana, pokea shukurani. Asante kwa wote waliokutumikia. Utubariki Bwana na kuwa pamoja nasi. Tunapomaliza semina hii, Mungu, neema yako ya kuendelea kutendea kazi tuliyojifunza. Tusiwe wasikilizaji wasaulifu. Achilia neema ya kutendea kazi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Libarikiwe jina lako na kuhimidiwa. Hata sadaka zinazo kutolea e Bwana jioni ya leo tukikushukuru, naomba ukazibariki na ukabariki kila mmoja anayeachilia sadaka yake, ni katika jina la Yesu. Tunapotoka mahali hapa, tulinde, tuhifadhi, tupiganie kisasi kisitawe juu yetu katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu ikanene mema juu ya maisha yetu. Asante Mungu kwa uaminifu wako, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi ya shukurani. Unajua unaweza ukawashukuru wengine alafu ukasahau kujishukuru. Lakini nipende kusema kuna watu wa muhimu tutakiwa tuwashukuru. Nilisahau katika listi. Mwenyekiti wetu wa kamati ya misioni na uinjilisti, tunashukuru kwa jinsi ambavyo unasimamia, uko very punctual kwenye kazi na makini, na unatutia moyo sana. Mungu akubariki. Praise team, lije jua ije mvua, Iwe asubuhi, iwe mchana, iwe jioni, wako hapo. Fredi na timu yake, Mungu awabariki sana. Amen. Kila mmoja katika nafasi yake, Mungu asimsahau. Na baraka ya Bwana iwe pamoja nawe. Bwana Mungu akubarikie, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake, akufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake, akupe amani. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.